Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea huduma mpya na rahisi ya kuboresha taarifa zako za umiliki wa ardhi na mashamba kupitia simu yako ya kiganjani. Kupata huduma hii, tuma neno ardhi kwenda nambari 15774 na ufuate maelekezo. Huduma hii ni bure kwa wateja wa mitandao yote ya simu nchini. Toa taarifa zako sasa kwa usimamizi bora wa ardhi na mashamba.
Ambapo katika gazeti la Daily News kubwa ni kuhusiana na kauli ya Rais Magufuli, ambapo mawaziri wameanza kutekeleza maagizo ya rais. Habari nyingine inasema mvua za El Nino mbioni na 12 wafa katika ajali ya gari barabarani. Hilo ni gazeti la Daily News katika ukurasa wa mbele. Jambo Leo kwa upande wake linaandika waziri awafungia geti wafanyakazi wa wizara ni waliofika kazini baada ya saa 1:30 asubuhi. CHADEMA yazungumzia kasi ya Magufuli. 12 wafa ajali ya New Force. Nyumba 180 za bomolewa Dar, ndivyo linavyoandika Jambo Leo. Na picha ya mbele gazeti hili la Jambo Leo inamwonyesha naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dr. Hamisi Kigwangalla akiwaamrisha askari wa getini wizarani hapo kuweka kufuli na kutoruhusu mtumishi yeyote wa ofisi hiyo kuingia ndani ya ofisi za wizara ilipotimu saa 1:30. Hilo ni gazeti la Jambo Leo. Habari Leo linaandika waziri awahi ofisini kushika wachelewaji, ataka watumishi wawe mezani kwao muda wa kazi, watakaochelewa wafungiwe nje mpaka awakague. Watumishi waliotumia vyeti feki serikalini kukiona. El Nino kuendelea mpaka Aprili mwakani, yasema mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA. Na picha inayopamba gazeti hili inamwonyesha Rais Magufuli akiongoza kikao cha baraza la mawaziri Ikulu jijini Dar es Salaam. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele. Mtanzania kwa upande wake linaandika wahuni wampiga chenga Magufuli, wamkimbia Dar kukwepa kodi, watimkia bandari za Tanga na Mtwara. Marekani yaadhibu Tanzania ni kwa makosa yaliyofanyika Zanzibar, sheria ya makosa ya mtandao ya umiza. Nyumba 5,000 kubomolewa Dar. Wizara ya Afya yaitisha roko. Ndivyo linavyoandika gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele. Majira kwa upande wake linaandika nyumba 5,000 kubomolewa Dar, takriban kaya 15,000 kukosa makazi ni za Mto Msimbazi, Kigogo, Gongo la Mboto, Mbezi. Waishio maeneo hayo watakiwa kukaa mguu sawa. Waziri awafungia nje wafanyakazi wachelewaji. Tukigeukia katika kurasa za michezo na burudani, Majira linaandika kocha wa Yanga Pluijm asema ushindi lazima, Tegete hana hofu na Simba. Mtanzania kwa upande wake linaandika vita Yanga Azam Simba, Nonga awapiga mkwara Ngoma Tambwe Yanga. Habari Leo linaandika vumbi kutimka ligi kuu England leo. Jambo Leo linaandika henya henya Vodacom, ligi kuu ya Vodacom, Yanga dhidi ya Stand United, da Toto dhidi ya Simba huko Mwanza. Na tukigeukia kurasa za michezo na burudani za gazeti la Daily News, linaandika Simba Yanga kushuka dimbani, zinashuka dimbani leo katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Na hakuna kuzuia uhamiaji katika ligi ya muungano ya netiboli. Kwa ufupi, hizo ndizo dondoo za magazeti yaliyotufikia studio hii leo. Angela.